Ebana, mambo vipi? Mambo vipi wewe unaendelea kutazama Kaskazini Online TV? Ebana, kama kawaida toka mwanzo wa msiba huu wa Godzilla tuliahidi kukupa kila kinachoendelea. Na sasa Kaskazini Online TV tuko eneo hili na hichi ndicho kinachoendelea sasa hivi msibani, Watu wakiwa wanapata riziki za hapa na pale. Tumeona mastaa wengi sana wa Bongo Flava na Bongo Movie wakiwa kina Soggy Doggy ni Kimbish na wengine kibao ambao wako kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Sasa haya sasa hivi ndio yanayoendelea kupitia Salasala ambapo alikuwa anaishi mshikaji wetu, ndugu yetu, brother yetu, kaka yetu Golden Mpunda aka maarufu kama Godzilla, ambao leo tunamuaga na kwenda kumuhifadhi kwenye makaburi ya Kinondoni. Hichi ndicho kinachoendelea sasa hivi eneo za Salasala kwao nyumbani. Kupitia Kaskazini Online TV tunakupa kila kinachoendelea sasa hivi. Kama unavyoona kupitia runinga yako sasa hivi tuko nyumbani kwa marehemu Golden Mpunda aka Godzilla, na hichi ndicho kinachoendelea. Tunakupenda wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini Online TV, na ndio mwana first day tunapata taarifa ya kifo cha jamaa yetu Rappers Godzilla, tukawa tunakupa kila kinachoendelea. Leo ni Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa pili 2019, siku ambayo ndio itakuwa siku ya mwisho ya kukuletea update zote za marehemu Godzilla. Zaidi ya hapo tutakuwa tunakukumbusha tu kazi ambazo amezifanya. Muda mchache ujao tunakwenda kumuhifadhi kwenye makaburi ya Kinondoni. So kama uko karibu na unaangalia Online TV, jisogeze eneo za Salasala ili tuweze kuwa pamoja. Hii unayocheki ni Kaskazini TV na sisi ni timu kazi tu. Bana, tuwe pamoja jamaa. Yes, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, mwili ukiwa unatoka sasa hivi eneo la Salasala nyumbani kwa marehemu Godzilla, tukiwa tunaelekea kanisani sasa hivi kwa sababu ya kufanya masuala ya maombi pamoja na kumuaga ili kuweza kupeleka eneo lake sahihi la Kinondoni makabulini. Kama unavyoona hivyo kupitia Kaskazini Online TV, hatukufichi kitu chochote kinachotokea sasa hivi na mpaka tunakupitishia wewe mtazamaji. Uko makini sana, chako bora cha matangazo. Kama unavyocheki sasa hivi kupitia TV yako bora ya Kaskazini Online TV, kama ulisubscribe account yetu ya kijanja au pitu na chochote kile kinachotokea, ungana na sisi mwanzo mwisho. Kama unavyotizama sasa hivi hapo, tukio likiwa linaonyesha mwili wa marehemu Golden Mpunda aka Godzilla, tukiwa tunampeleka kwenye viwanja vyake vya kwenda kumuhifadhi. Kama unavyotazama sasa hivi kupitia Online TV, tunakujuza wewe ambaye unaendelea kututizama sasa hivi kupitia kituo chako bora cha matangazo, mwili wa marehemu Golden Mpunda aka Godzilla tukiwa tunaupeleka sasa hivi kwenye viwanja vya kanisa kwa sababu ya maombi na masuala mengine ya kumuhifadhi. Kama unavyotazama hapo, hatutakuficha chochote wewe mtazamaji wa Kaskazini Online TV. Tukio la mwisho kabisa ambalo tuko nyumbani kwa marehemu Golden Mpunda aka Godzilla, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Na hili ndio zoezi la mwisho ambalo mwili tukiwa tunaupeleka kwenye viwanja vya kanisa kuweza kuuaga na maombi mengine. Baada ya hapo tutaelekea Kinondoni makabulini sababu ya kumuhifadhi. Endelea kuitazama Kaskazini Online TV sababu kila kitu kinachotokea sasa hivi viwanja vya Salasala nyumbani kwa kina Godzilla tunakupitishia wewe mtazamaji. Endelea kutazama. Kwa lolote unaweza kuachia comment yako hapo chini. Rest in peace Golden Mpunda aka maarufu kama Godzilla. Kama unapoangalia kupitia Online TV ya Kaskazini pekee, tunakuletea tukio zima la msiba wa marehemu Golden Mpunda aka Godzilla. Hichi ndicho kinachoendelea sasa hivi. Watu wakiwa wamepanga mstari sababu ya kupokea mwili kuelekea kanisani kwa maombi na kuaga. Baada ya hapo safari itaanza kuelekea Kinondoni makaburini kwenye makazi yake ya mwisho na ya milele, Golden Mpunda aka Godzilla. Kuwa na mimi, kuwa na sisi Kaskazini Online TV, tunakuletea chochote kile kinachotokea sasa hivi msibani. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye toka mwanzo tulipopata taarifa za msiba wa Godzilla kupitia Kaskazini Online TV tulikupa kila kinachoendelea, na leo tukiwa tunakamilisha ile safari yake ya mwisho kwenda kumhifadhi kwenye viwanja vya Kinondoni. Sasa hili ndio tukio la mwisho, tuko mwili unatoka kuelekea kanisani sababu ya maombi. Baada ya hapo tutamuaga na kuelekea kanisani. Bila kusahau tu shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye sasa hivi tuko pamoja na tukio hili. Itakuwa vizuri sana ukimtakia safari njema ya maisha ya milele Godzilla kwenye comment zako hapo chini, ili uwe ni moja ya mtu ambaye umetoa support kwa familia. Tukio zima tunakuletea kupitia Kaskazini Online TV.
Tutakuficha kitu. Mimi naitwa Gwamo Dizo nikiwa na director wangu ambaye hataki kwenda kinyume na hili tukio kwa sababu wewe tu tunakupenda na kukuthamini. Endelea kuitazama Kaskazini Online TV. Kila kitu tunakuwekea hapa eh. Kama unavyoona Godzilla alizaliwa mwaka 1988 tarehe 5 mwezi wa kwanza, na leo tarehe 20, mnamo leo tarehe 16 Jumamosi ya mwezi wa pili 2019 tunakwenda kumuhifadhi kwenye viwanja vya Kinondoni Golden Mpunda aka Godzilla mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza 1988 ndio mwaka ambao alizaliwa. Na hii unayoiona mbele ya TV yako ndio gari ambayo itabeba mwili wa marehemu Golden Mpunda maarufu kama Godzilla ili kuelekea kanisani. Baada ya kutoka kanisani tutaelekea viwanja vya Kinondoni sababu ya kumuhifadhi. Endelea kutazama Kaskazini TV. Gari hiyo unayoiona hapo ndio gari itakayobeba mwili wa marehemu T452 DRJ, ndio gari ambayo inakwenda kubeba mwili wa marehemu Golden Mpunda maarufu kama Godzilla. Kupitia Online TV tunakuletea kila kinachoendelea kutoka eneo la tukio la msibani. Cha muhimu tu achia komenti zako hapo chini kumtakia safari njema ya maisha ya milele Golden Mpunda aka Godzilla leo tarehe 16 Endelea kutizama ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, na hapo gari inapopaki itafunguliwa, mwisho wa siku mwili utahifadhiwa kwenye hiyo gari sababu ya kuanza safari ya kuelekea kanisani kuweza kuanza zoezi la maombi. Baada ya hapo tutaaga na kuelekea katika viwanja vya Kinondoni tuweze kumuhifadhi katika maisha yake ya milele. Nikupongeze tu wewe ambaye kila muda kila wakati uchoki kupitia Kaskazini Online TV. Matukio kama haya ya msiba tulianza kukupa toka tarehe 13 pale mpaka leo tarehe 16. Hatutaki kukuficha kitu, na huo ni mwili ambao unaingizwa kwenye gari sasa hivi, mwili wa Golden Mpunda aka Godzilla, ili tuanze safari ya kuelekea kanisani. Baada ya maombi na kuaga, tutaelekea kwenye viwanja vya Kinondoni sababu ya mazishi. Endelea kutazama Kaskazini TV, kila kitu kinakujia hapo eh. Mwili unaingizwa sasa hivi kwenye gari ili tuanze safari ya kuelekea kanisani, na baada ya kutoka kanisani tutaelekea makaburini Kinondoni. Kama unavyoona mwili ushaingia sasa hivi kwenye gari yetu hiyo, sababu ya kuelekea kanisani. Baada ya maombi tutaelekea viwanja vya Kinondoni sababu ya kumuhifadhi kwenye maisha yake ya milele. Tayari gari na mwili unawekwa sawa kwenye gari sababu ya kuanza safari. Sasa hivi msalaba unaingizwa pia, kama unavyoona wewe mtazamaji wa Kaskazini TV, hatutaki kukuficha kitu bana. Kukumbushe tu tarehe 13 mwezi wa pili 2019 ndio siku ambayo Godzilla Golden Mpunda aliweza kuiaga dunia, na leo tarehe 16 mwezi wa pili pia 2019 tunakwenda kumuhifadhi kwenye viwanja vya Kinondoni kwenye maisha yake ya milele. Wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, usiache kuachia komenti yako hapo chini ya kumtakia safari njema Godzilla. Nikukumbushe tu kila chenye pumzi kina mwisho, so kifo ni kwa wote, lakini kutakiana ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana.